Mheshimiwa Bulembo, nilikuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja aliyejibu swali saizi, jiji ambalo lina watoto wengi kuliko hii ni moja ya nane ya Dodoma ni jiji la Dar es Salaam. Hao wa Dar es Salaam ambao sasa limeitwa jiji la utalii lina wageni wengi na ni wengi, yani ni wengi kuliko. Hatua zipi zinachukuliwa za makusudi kulifanya jiji la Dar es Salaam kuondoa ombaomba ili hao watalii wanaonyang'anywa au wanaibiwa waweze kuwa na raha katika jiji la Dar es Salaam?
Mheshimiwa Bulembo anasema jiji lina watoto wanaozurura wengi sana ni Dar es Salaam. Lakini mimi nadhani jiji linaloongoza kwa watoto wengi wanaozurura ni Mwanza. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali. Mheshimiwa Naibu Waziri, labda utatupa na takwimu. Jiji lipi linaongoza kwa watoto wazururaji? Mheshimiwa Dr. Ndugulile, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, sina takwimu za papo kwa papo, lakini kwa ujumla najua kwamba katika sensa yetu tuliyofanya tulibaini kama watoto zaidi ya 6,000, lakini nahitaji nifanye uhakiki kujua katika majiji haya ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha, Dodoma na maeneo mengine na Mwanza ni wapi ambapo takwimu ziko nyingi. Mheshimiwa Spika, nimwahidi tu kwamba Mheshimiwa mbunge hiyo taarifa tutampatia. Lakini sisi kama wizara, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumeendelea kulifanyia kazi swala hili, lakini kama alivyosema katika jibu la msingi na Mheshimiwa Kandege kwamba jukumu la malezi ya mtoto ni la familia. Pale inaposhindikana ni jamii ambayo inayozunguka, na mwisho pale ambapo inaonekana kabisa hakuna wa kuwasaidia wale watoto, sisi kama serikali tunachukua majukumu hayo. Nitumie fursa hii kutoa rai tu kwa jamii kuhakikisha kwamba tunatimiza majukumu yetu ya msingi ya kuwalea watoto kama inavyoainishwa katika sheria.
Mheshimiwa Bunge, hebu fanyeni uamuzi katika hili. Jiji linaloongoza kwa watoto wengi wanaozurura, maana nyinyi mnatembea sehemu nyingi, ni jiji gani? Mwanza imeshinda. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Lucy Simon Magereli, uliza swali lako tafadhali.